Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kuna taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikizagaa sana kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kuomba kuondoka katika kikosi hiko cha Simba Sport Club mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika. Hivyo basi wameomba kuondoka ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na mchezaji wa kwanza ambaye ametajwa kuwa ndiye kipaumbele katika suala hilo zima la kuomba kuondoka ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada tu ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika ni Moses Phiri Generali, ambapo mchezaji huyu alijiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kama miezi 6 hivi iliyopita nyuma, na tokea amekuja katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hajawa na mwendelezo mzuri tokea alivyopata majeraha na kurejea tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na pia tokea ujio wa kocha mpya wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia kocha mkuu Robertinho Oliveira, inaonekana tokea amewasili pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hajawahi kumtumia Moses Phiri Generali kama mchezaji wake katika kikosi cha kwanza, bali Moses Phiri amekuwa akitokea sabu. Yaani kwa nini Robertinho anakuwa hamwanzishi Moses Phiri Generali na kumwanzisha Kibu Dennis, ambapo Robertinho mwenyewe anasema mchezaji huyu Moses Phiri Generali sawa ni mchezaji wa Simba Sport Club, lakini yeye hayupo katika mfumo wake, hayupo katika machaguo yake ya wale wachezaji ambao wanaweza kuanza katika first 11 ama kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tunashuhudia tokea kocha Robertinho ameingia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ameingia tu akamtaka mshambuliaji Jean Beleke akampata, ndiye akawa anakava nafasi ya Moses Phiri Generali. Na kwa nini sasa Moses Phiri anakaa benchi? Na ndivyo akaona bwana Sokes ameona atafuta ustaarabu mwingine bwana, aondoke ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika. Pia msemaji mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, wamuite semaji la Kafu, kupitia Wasafi FM katika kipindi cha Sport Arena. Nadhani ulimsikia vizuri kama ulifuatilia kipindi kile cha Sport Arena, ambapo msemaji mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo msemaji mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally aliulizwa bwana kuhusiana na ishu nzima ya Moses Phiri Generali kuomba kuondoka ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini inaonekana kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba bado hawajataka kumwachia mchezaji huyo Moses Phiri. Labda tusubirie mpaka mwisho mwa msimu huu wa 2022-23 kutamatika. Kuna sababu mbalimbali ambazo naweza kusema zimemshawishi ama zimemsukuma mchezaji huyu Moses Phiri Generali kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sababu ya kwanza, hapati namba mbele ya kocha Robertinho. Kama nilivyotangulia kukwambia, inaonekana Robertinho anamuona Moses Phiri hayupo katika machaguo yake, ndio maana mara nyingi sana anapenda sana kumtumia Kibu Dennis ambaye katika kocha aliyepita kabla hajaondoka alikuwa sana akipenda kumtumia Moses Phiri. Je, Moses Phiri na kocha Robertinho, je, nini kinaendelea kati yao? Je, huko nyuma walifanyana kitu gani? Hayo yote sisi hatujui, ila mambo hivyo ndivyo alivyo. Robertinho inaonekana kutopenda sana kumwanzisha mchezaji Moses Phiri Generali katika kikosi chake cha kwanza, na mara nyingi huwaga anaingia sana kipindi cha pili, dakika za mwishoni ndipo utamuona Moses Phiri Generali akiingia. Umeona kipindi Moses Phiri anajiunga msimu huu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, alianza kwa big performance, maana katika mechi chache alizocheza amefanikiwa kupata jumla magoli 10, amescore yeye peke yake magoli 10, na ndio hivyo tena Moses Phiri Generali anaomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika hivi karibuni. Hivyo basi Moses Phiri ameona Sokes ajichenge zake mbele huko, umeona. Na inasemekana bwana Moses Phiri hakutakiwa kwenda Simba Sport Club, bali alitakiwa kwenda pale katika klabu ya Young Africans akasaidiana vyema na mchezaji Fiston Kalala Mayele, lakini Simba Sport Club inaonekana waka win game wakamchukua mchezaji huyu Moses Phiri Generali na kumfanya mchezaji wao. Hivyo basi mambo ndivyo alivyo. Moses Phiri Generali anakuomba kuondoka tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika. Nikwambia asante na kwaheri, nikutakie siku njema.